Wadau na wadakuzi, Ruth K amewacha wengi vinywa wazi baada ya kushare shocking details ambazo pia zimeweza kumshtua baby daddy wa kwake Mulamwah na pia Oga Obinna. Na hii ni baada ya Ruth K kuwa pale kwenye interview ambapo aliulizwa na interviewer kana kwamba yuko na celebrity crush, na akaenda mbele na kusema kwamba crush wa kwake ni Oga Obinna, na amesikia kwamba Oga Obinna anatafuta new baby mama amzalie watoto wa kiume pale, na yeye yuko na evidence kwamba yeye anaweza pata mtoto wa kiume.
Celebrity crush, of course, nakosa aje? Hey, Obinna, na nasikia anasema anataka two boys.
Wadau, inaonekana wanadada wameamua kutuma application za kwao kwa Oga Obinna kwa sababu wanataka kupata watoto ikiwemo huyu Ruth K, na ni kitu ambacho kimemshtua sana Oga Obinna na kufanya Oga Obinna kwenda mbele na kureact kwenye hii video ambayo imecirculate sana kama virusi vya corona, ambapo Oga Obinna alienda mbele na kusema, "Guys, ni jokes jamani, si mmetuma hii video kutuma, mwambieni akuje Obinna Show live tupige story, sina ubaya na familia na but tuliambiwa mbegu ya boys inabebwa na dad sio mam. Sasa natafuta miti shamba ni kunywe kwanza, then I decide which baby mama tumuongeze mtoto ama tutafute baby mama mpya." Wadau, histori ya Oga Obinna kutaka kutafuta another baby mama wa kumzalia watoto wa kiume ilianza wakati ambapo Oga Obinna alipokea mtoto wa kike Elani Thompson Magana ambaye ni mtoto wa kwake wa tano, na ikafanya Oga Obinna kuweza kushare hizi habari kwa watoto wa kwake, that's Adam, Lola, Brezo na Big Boss pale kwenye gari wakati ambapo alikuwa akiwapeleka shuleni, na akadokeza kwamba yuko na watoto watano hivi sasa anataka kuongeza maboys aweze kubalance the equation, na ikapelekea mtoto wa kwake Lola kumwambia kwamba yeye hana mbegu za kupata mtoto wa kiume, labda aweze kuadopt pale, na akawa anatafuta njia mbadala ya kumwezesha yeye kupata mtoto wa kiume, na akaenda mbele na kuweza kuuliza Munez, ambapo aliambiwa story ya mitishamba pale. Na wadau, it's just a few days ago ambapo Oga Obinna aliweza kufanya face reveal ya mtoto wa kwake Elani na akashare video kadha wa kadha. Wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo hawa watoto waliweza kumwambia baba yao about kupata watoto wa kiume.
So your kids are four. So unajua, so I'm like, ah, pana, my kids are not four. My kids are five. Five, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came. No, like biological. They're not even seven. They're past over 10, my guy.
Biological.
Hapana, biological ni five sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So
Una jeans za wasichana.
eh?
Ona uko na jeans za wasichana, una jeans za vijana. Adopt tu.
Wadau, kwa huu upande mwingine wa Ruth K, video yake imeweza kutrend sana na hii ni sababu Ruth K hivi sasa hana mtu, na hii ni baada ya yeye kuweza kutengana na baby daddy wa kwake Mulamwah in an ugly way, ambapo Mulamwah alienda mena kuweza kuanika nudes za huyu mwanadada pale na pia kumpa maneno makali makali, wakawa na exchange pale kwenye mitandao ya kijamii, na ni kitu ambacho kikukaa sawa katika jamii. Na baadaye tuliweza kuona kwamba Ruth K aliamua kudrop jina la Mulamwah kutoka kwa huyu mtoto wa kwake, kwa hivyo inamaanisha hataki anything to do with Mulamwah. Na it's just a few Weeks ago ambapo Ruth K aliweza kuulizwa in an interview kana kwamba anaweza date Luhya men, na reaction ya kwake pale ilionyesha kwamba yenyewe amechokwa, yani amechoka sana kudate Luhya men, akatoroka mbio kweli kweli kuonyesha kwamba hawezi jaribu kudate mwanaume yeyote kutoka Uluyani. Na kitu kingine ambacho Ruth K ameweza kukaa pale akisema ni kwamba ndoa ni nzuri sana, na akaweza ku refute hii agenda ambayo mwanadada anayefahamika kama Cherono, ambaye alisema kwamba eti marriage Obama mafala. Yeye akasema kwamba yeye hata kama marriage ya kwake kuweza ya kwanza ikuweza kufanya vyema kabisa, yeye akipata chance anaweza aingia tena kwa ndoa pale, na maybe ndio kwa sababu labda amejaribu kusema kwamba crush wake ni Oga Obinna, kujaribu bahati ya kwake, kwa sababu kila mwanadada humu nchini hucrushia sana Oga Obinna kwa sababu is the best dad na pia ni mchapakazi na ni kitu ambacho huwavutia sana wanadada kutaka kuwa na Oga Obinna.